Mwanamke.
Mama Chloe, ongelea kwanza wenye wanapagala banamuke mate.
Ile kwanza unapatia mwanamke mabactéries.
Banaume bamingi kama anatafuta kuingiza micro yake, anaona kama pasha kukauka, anakimbiliaka kwenda kubeba mate, anapakala hapo njuu aingie. Unasikia, muko bamingi wenye mnavifanyaka, which is wrong.
Yeah.
Ntima inamukatika hataki tena ingia kave.
Eh, mais oui, mais sentiment inakatika, mais oui, c'est la même chose que les hommes aussi, ils vont wanapasha kuosha kule chini, donc du maballs, munaosha, munanyanyula, unaosha vraiment.
Benye abako circumcise, benye abayakatiwa.
Anateremsha kile kimwili.
Yeah.
Mais c'est vrai.
Benye abayakatiwa bako bana unatelemusha make ni kutelemusha ama ni kupandisha?
Benye amuko munatelemusha ile mwili. Hapana, kupandisha si ndio unafichika nani, ndio inapotea ndani, inapotea ndani. Unashusha ile mwili. Kisha unakosha mzuri.
Unatelemusha ya. Unatelemusha, unatosha vile yeah.
Kisha ndo unavalisha kama ni kuvalisha, unapandisha tena. Mais c'est bien mkienda kukatisha.
Yeah.
Hata uko na âge ngapi, ni mzuri kukatisha.
Njuu hii unakutaka banamuke wengine ashakwambia sema wanaume wenye bayakatiwa, njo unakuta wenye wanapenda waanze kubalambula micro. Unakuta hiyo micro yabo ye banakutana na mabugali bugali kule, unaona.
Ah, ta Marcel, pardon. Sitaki kutapika sana.
Hiyo njo vile njo vinatuma batu wapatiane maplaisir.
No. Eh, patia ma plaisir.
Ukikumbuka last time unasema no, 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 sitaki tena.
Sitaki tena. No.
Kumbi mwenzenu njo venye vinampatia plaisir.
Eh, kitoki.
Hata na mwe wenye mushakatiwa munakuwaga na mwe mamikoyo mikoyo yenye shababakia eko.
Eh, kama kisu tulisema neno ya mzuri, unampiga kunyashi yake, kama kakofi hivi kunyashi yake, unazifinya mwa kidogo, kumaziba, eh? Unampiga kabisou. Just tu, sio aseme unaenda mtendo la ndoa, just tu. Anaona kama unamwadmire, mwanamke anaona kama unamwadmire ki, unaona, unamutamani d'une façon.
Yeah. Magharibi sa batoto bashaikala muneka matelefoni pembeni kisha unasogeana tu.
Mais na kingine mabisous, bisou sio tu mpaka batoto bashalala. Patia bwanako bibi yako bisou.
Ye kupatiana mabisous sa batoto banaona banaona banajifundisha ile kuonesha upendo
Donc, bwana anatoka kukazi bisou. Banajifundisha. Upendo.
batu bengine wanajifunza upendo kupitia bazazi yabo.
Voilà. Na kingine donc banaume mwanamke apendagi sa munaingia manyumba mushafunga masura.
Yeah.
Donc problème na yo soko kuta na ba problème na yo kuna libanda ako kotisa yango na ndako te. Kama mwanamke unaona mwanamke anakia kukwake ifo na wewe uoneshe kama unafurahi gisa na kwake yiri. Unaona? Mwanamke anakia na kwake ile anakupatia bisou, anakuambia karibu nini. Na unajibia hapana sema. Mbona vitu viko hapa? Mbona uchafu? Unaona sasa.
Bad vibe.
Unaanza ma bad vibe. Unaona unaanza
Ala unaanza viato ni nani mwenye alichapa viato? Njoo na mkutupe hii mabuchafu. Déjà ushakuwa na bad vibe munyumba.
Déjà usha nani? Mwanamke déjà shaona huyu anakia na bisirani yake, banaanza kukuéviter.
Yeah.
Unaanza oh siwa banipendagi na nini na nini.
Bashana kupatia jina munyumba anakuya.
Basha kupatia jina anakuya no. Mkiingia mnyumba cheka. Kama uko na problème, unaweza mnafika mkitanda we na bibi yako, mwambie bana leo bilikuwa hivi na hivi. Na situ mwanamke anaweza kuuliza journée yako ilijipasser aye kukazi bilikuwa bien. Njo namuexpliquer sa mko mnakula. Bibi naye essayons hapana kucommenter. Sasa ulifanya mbaya, ifale bakufanya tu vile vile hapana. Donc muoneshe support, muoneshe kama uko naye. Yeah, hata kama unaona unasikia kama bwanako vile palifanya una alifanya makosa. Mais muoneshe kama tu uko naye support hivyo.
Kwetu eh.
Kisha après ndo namwambia lakini unajua kama ungefanya na hivi na hivi somewhere vingeendeka.
Pale ungelifanya hivi bingeli make sense hivi.
Sasa vinge make sense somewhere nani eh? Unaonaje? Unamwambia unaonaje?
Yeah.
Unaona hapo unampatia kaidée. Kwa msana naye anasema ngoja niessaye. Kesho kutwa takia unajua kama nilifanya vile venye ulikuwa unasema vilipitikana bien bana vitu vinaendeka mzuri. Déjà ushamcorriger mu système unaona.
Ushamucorriger. Banamuke wengine bwana iko nalala naye iko sana tosha nani hewa make unakosa unanyamba mifuzi.
Anatosha pumuzi. Nani? Sasa ile ni jua nini?
Ile inakuwa ni nini?
Inakuwa ni position.
Kama siende kuvipima uone kama itakuwa vile vile.
Position gani njo natosha mifuzi?
Doggy style. Ngoja nikwambie. Doggy style sasa, juu déjà ngoja nikwambie. Pako gisi wanaume wanafanyaga, sema mwanaume anataka sema ngwatia kidogo kisha atoshe. Unaona, iko sasa on dirait iko na kutizi.
Ah, okay.
Anazana donc juu donc
Make saa unafulama kisha anaingiza anachomola, anaingiza anachomola.
sasa unafulama. Yani anaingiza kisha anatosha. Déjà uko wazi, anaingiza na gisa anaingiza pumuzi.
Na hewa iko naingia.
Sasa afu akifanya mouvement ndo pale unasikia ngo pumuzi inatoka.
Ah. Mifuzi.
Sio mifuzi, ni ile pumuzi yenye ilikuingia ndani ndio inatoka.
Hewa ya mubuche.
Sasa kenye atafanya soit asitoshe yote juu pumuzi isinani isingie, unasikia?
Isingie.
Ubie sana anatosha, unafunga bassin.
Oh, unafunga bassin na migulu ama na nini?
Na bisi unafunga bassin, unafunga donc vagin unafunga na nani na unafunga kule chini juu hewa isingie.
Unafunga. Ah, njuu hewa isingie usia, lakini mama kule sa vile uko muposition ya kufulama utafunga ye njuu unakokosha kufunguka hivi.
Normalement ile jeu zabo unafungaga. Unafunga. Si unafunga ni kule chini, vagin unaifunga chini.
Okay.
Ukiwa upima uangalie. So ni ile position ya kufulama.
Ya kufulama, yeah.
Kisha miguu yako unaifanya hivi.
Unaifanya kama vile cross.
X. Unaicross. Hapo déjà bassin yako inakuwa kidogo haifunguki kama vile tunafunga huko hivi.
Eh, aufunguke sana.
Haufunguki sana, ufanya hivi.
Yeah.
Mais wanaume wanapaswa kuacha ile vitu vya kutungiza pumuzi.
Ya kuchomola na kuchomeka. Yeah.
Juu déjà sa ile nani upepo unaingia ndani inakufanya unakuwa dry. Yeah, la plupart des femmes napita wanakuwa dry.
Yeah.
Sasa mi si utamu mais jua hewa iko na kuingiza ndani, iko na kuingiza ndani.
Oh, maki unapita unakauka njuu ya ile hewa. Kisha mtu anaanza kuambia saa utokake mai.
Yana ehe, kisha nakwambia, "Ah, mbona kauka hivi?" Mais non, ni position yenye niko ndani juu kama tuko mu oxygène.
Mimi nachomola nachomeka.
Pako oxygène.
Yeah.
So kuna ni fungula vile wazi kisha déjà so natosha muscle yangu isha unani. Njo kitu kingine kitaka kusema pale. Hakuna vagin ya kabambi.
Okay. Vyote vinakuwa size moya.
Pako muscle. Vagin haiko hivi. Mule ndani hapako hivi. Pako hivi. Donc hapa pako muscle zenye zinajifungaga zinajifungula.
Inafungula ya.
Sasa hii sa hata wewe ukiingiza mtu ukiingiza tu kidole unasikia gisigisi panabana. Ukiendelea mbele unasikia panabana.
Yeah.
Mais sasa nani kidole akifike mbali.
Yeah.
Lakini vagin nani micro inafika mbali. Unaona? Sasa ile muscle ndio yenye banapitaga emo. Unaona? Sasa kuna vagin ya kabambi.
Inakuwa ni mamoya.
Ni mamoya. Juu ile muscle donc inaji inajifungaga.
Inajifunga na inajifungula.
Na inajifungula. Unaona? So babana wanasema sema oh, juu ya ma micro zao za munene ule mwanamke nishafaa munene.
Wapi?
Hakuna. Juu jiwaze pale panapita kichwa ya mtoto.
Mama Chloe nishasikia wengine asema oh, ule mwanamke asema banamuke banakuwaga na butamu tofauti.
Oui, c'est vrai.
Ku sometime unakuta mwanamke mwenye iko na kivukutu ndani, mwingine iko na baridi ndani.
Hakuna baridi ndani, ni ile tu hakukia na mai. Hakukuwa na mai. Donc unaweza kuwa uko na
Isikia watu mama kuka TikTok hii mnasema bongo.
nasema bongo.
Asema oh, unaingia, anaingisha mikono nasikia kabisa mule ndani mwa mwanamke muko baridi.
Hakuna vitu vya baridi.
Anapita kabisa na santima inamkaitika.
Ye?
Cho nikasema mbona ile fazi inakuwa kifukutu?
Ile aliingia ile fasi inakuwa kifukutu. Inakuwa kifukutu. Sema njo aliingia bila kupréparer.
Yeah.
Anaingia tu vru. Unasikia? Anasema panakuwa pako hapayaregea. Unaona? Dar es Salaam panasema sasa shile mineri
Hapana ile mamai.
mamai haiyakuya nini au kupréparer mwanamke.
Mai hayakuya.
Ndio maana ifo kamata temps kupréparer mwanamke.
Kisha na nani? Mama Chloe. Ongelea kwanza wenye wanapagala banamuke mate.
Ile kwanza unapatia mwanamke mabactéries.
Banaume ba mingi kama anatafuta kuingiza micro yake, anaona kama pasha kukauka, anakimbiliaka kwenda kubeba mate, anapakala hapo njuu aingie. Unasikia muko ba mingi wenye mnavifanyaka, which is wrong.
Yeah.
Unakutana katikati ya tendo analeta kinani cha kimate chake Ya déjà ile nani, unajua ile mate yenyewe tunatoshaka vile inakuwa ni bactérie.
Inakuwa so disgusting. Maki unatosha ma bakteri za mkinywa unatia kule chini, inakutana na zile za kule chini zinakuwa mvurugo.
Bactérie unatia mwanamke. Na haikawiyaki, inakauka mbio.
Yeah.
Juu c'est pas censé, haiko censé kwenda pale. So pako ile nani, ile mai yenye iko mu pharmacie wananunuaga lubricant.
Eh, lubricant.
Njo mtakuwa mnanunua ile lubricant.
Na mwende mkuwe nauza vitu ku pharmacie.
Yeah.
Njuu kesho usikwenda kuuza vitu musoko sijue zae uende kuumwa uanze kusema sema sijue ni mwanze kwenda ku pharmacie. Ukienda mu pharmacie unauliza ile mai unapakalaka mwanamke njuu atereze kule chini. Eske muko nayo? Bana si tunaita lubricant.
Lubricant. Yeah.
Yeah, water base, water base.
Water base, yeah.
Yeah. Kama unaenda pale unabambia mwache mahaya, batajua déjà ka uko munini, uko mundoa wala uko na fiancé, uko na nini. Unaenda tafuta ile nani lubricant njuu mwache kupakala mamate.
Ni kweli, mwache juu ile ni unamtilia mabactéries munani.
Unakuta mwanamke anaanza washiwa, unaanza kusikia saa
Unawashwa. Na kwanza ile haipanagi plaisir, ile hiyo lubricant inapana plaisir total. Na kingine
Ah, ila ikuwa non stop. Si ni kupakala tu mtu naingia.
yeah, ni kupakala tu, yeah.
Yeah.
Sasa na kingine pourquoi
Hata mwanamke kama unaona bwanako eko pale unamuhitaji, unapakala tu wala kunaenda ikaria micro.
mais Madame Martial, kitu kingine tupasha kujua nini? Jua nini ifo tukimbie kufanya kitendo. Tendo ni kitu kenye unapaswa kujiprépare, unajiprépare, donc sentiment inaingia.
Ah, sunon
Na comprendre nasema kwenda unamutaka bwanako.
No, kuku nani ile ya mbio mbio, ile ya kwiki.
Mais déjà avant umutake. Hata ile quick il faut unakusha ushawaza.
Ah, unakuwa ushawaza kisha hautaki ku use so much time. Unaona? Tuseme okay, let's say busubuhi mwenzako anataka kwenda kukazi.
Yeah, utaki kuuse much time. Mais so unaanza kuwaza mimi nataka quick.
Unaona? Na hauyatoka mai ufanye ai.
Sijui nikwambia kitu yote ni mkichwa.
Lakini ile busubuhi ule ushakulamuka utalota ye.
Da Martial, kila kitu ni mkichwa.
Mama Chloe, unalamuka busubuhi.
Ngwani kwambie kama ni busubuhi, kama mwenzako anaanza kukamata kamata déjà unajua déjà mkichwa il faut kujitia mo plaisir.
Auyalamuka hata mwenzako anakulamusha.
We uwaze plaisir yenyewe unataka kusikia, utakuwa mai.
Na kama itoke.
Eh? Siko kuna ma stress mwa hivi mkichwa wako.
Na kama itoke. Kama itoke.
Nini yenyewe itoke? Mai.
Mai. Na mwenzako anakuhitaji pale ya mbio mbio.
Kama haukui muye.
Na kama yeye haitoke.
Pako mai, dada siku tunasema mai tofauti.
No, ile mai ya naturel.
Pako mai yenyewe bwana anatosha na pako mai ya weye unarowana kule chini unajisikia vraiment plaisir.
No, tuko na sele ya mwanamke yenye unarowanaka.
Yenyewe unarowanaka.
Njo inatuma sasa bwana kingia na Teresa ningie.
Bwana sasa unaona si avant kuingia sasa anaanza kugusagusa da Martial.
Njo vile. Ah, ile busubuhi mtu anaenda kukazi utamgusagusa how long mtu, Mama Chloe? Sinjo kwenye unaweka pale lubricant unampakala mwenzako unatereza ndani.
Ah, mi vitu vya kunikimbiza kimbiza ngaza hakuna te.
Eh? Mama Chloe.
Makambo kimisanga kimisanga za hakuna te. Kuko mambo ya kanu.
Mwenzako ashadimba busubuhi ama busiku.
Ushadimba hata ni kama bisha shimama hata ukisikia tu inagusa tu kule chini hivi. Si wewe mpaka mwanamke unakisikia kitu kina kisa nayo na reagir.
Wala kama okay, acha tuseme pengine alikufanyia kitu kimoya hivi tu ya ushasirika, et puis hauna ta hautaki akuguse, mais unapasha kutimiza ile nani nini ile
Kia mbaya. Ah, hapo sasa unasikia kama ni kusirika. Haki.
haki yake umpatie, si ndio vile? Haiko sasa alikukosea sana mpaka uanze usijue aye, unaona. Pala hawezi kuambia mtu atumikishe ile lubricant.
Hapo basi ndo mtambia atumikishe hiyo lubricant mama.
Njua iko wanaume wote wanakuwaga na ile muda ya kwanza kukamata time romantic and all that, unaona.
Ngaso kina siliki na siliki. Pangai.
Haiko wanaume wote ho. Kunakuwaga time ya romantic na time ya mbio mbio.
Ataki kukisi.
Ile busubuhi utenda kise na ile maarufu.
Usubuhi na kukisi mumugongo manini? Hapana mumugongo hata ukisi mumudomo. We najua we na maarufu asubuhi
Maarufu za busubuhi sizipendaki.
anasema mate buzito.
Oh. Sipendaki. Lamuka tu mbele ya wakati anze kusukula meno.
Anasema mate buzito.
Kama ushajua kuna mission yako ya nini ya busubuhi. Yeah. That way is good.
Yeah.
Yeah. Mwache kutumikisha mamate. Kuko vitu ku pharmacie vya kutumikisha njuu ukuwe na tereza mzuri.
Batumikishe hiyo nani.
Unaona hata ile massage ulisema ile nani lubricant ile Unaweza kwanza kufanya massage mwenzako mule ndani mu clitoris mote mule na ile lubricant. Uko na tereza tu ya.
Mbo.
Sinjui inakuwa sa nini nani gel.
En tout cas batirie pale.
Iko kama gel. I think beko nazo kuma pharmacie kwa Afrika pia. Ni kwenda tu kuuliza, mtoe haya, mkiendelesha na mahaya mama, mtaendelesha kudivorce. Juu bunyumba ni tendo la ndoa na makuta. Kama unajua gérer vile vitu viwili utaikala mule munani.
Ni kweli, ni kweli.
Juu kama mwenzako ashakushiba hata pata tena muda ya kwenda nje.
Hakuna.
Makuta nayo iko mukonte au utaanza angalia barishi nje.
Nishapata banamuke mbili bananiandikia se banasema seme o babwana abo banapenda tendo matin, midi, soir, donc haba banaona kama on dirait sana, hababasikii, habataki.
Banapenda tendo la ndoa sana. Ule aliandika message ya.
Ule mwana aliandika miko na wengine mwana aliandika tena message ya hivyo. Mais ma sœur. Sasa ulikiafa nini? Juu ndoa ni tendo la ndoa.
Aba babambi yake. Ababambi yake.
Juu mi si comprendre kisu kuna sema seme o ngo binani déranger. Ma chérie, toi, qu'est-ce que tu es venu faire? Yo ye kosala nini na kati ya libala?
Mama Chloe, wale wenye wanasema kasema binamudéranger ni ile bwana na mwingiaka bila hayatoka ile mai, so hataki tena, hana na ile upendo wa sex.
Des questions na ngai. Quand tu me demandes
Njuu kama una nani una kama bwana na kufanyaka unatoka ile mai, akisha mdomo yake mnatoka maneno mazuri, unasikia na ile kukupatia macompliments, kukuzia tumabitu nini, maki anakuonyesha kama we njo weye, hawezi kumwima tendo la ndoa kila siku, hawezi hata kucomplain.
ya mzuri. Na ile ya mene hii ingine ya mpaka ule mama wengine mwalisema seme me ye bwana hamuonagi, hatakagi afanye benye anataka hapo. Vraiment we bwana uko na makosa. Donc juu plaisir ni côté mbili, unapasha kusikia mwenzako kenye anataka na yeye anakufaire plaisir kenye unataka. Kama bibi yako inaonekana anataka umuangalie, umsikie, uikale tu naye au voyage naye, umsikie benye anataka kukwambia, muongeye, ye njo kwenye plaisir yake iko. Kingine njo vitu venye niko nasema, banamuke mko mnaniandikia vile seke ulioa mwanaume mwenye amukutanishi désir sexuel, désir, c'est quoi le mariage. Donc hamuko kumustari moya, na ni kitu ya muhimu sana nibambia, il faut ujue eske mtu tunakutanisha désir yetu juu kesho kuta parce que problème. Juu ungekuwa mwanamke mnakutanisha na bwana, ungeona ke peut-être hiyo yenye nataka sex ya kila siku, unaona c'est pas grande chose, mais du fait que we niveau yako sexuellement iko chini, yake iko yulu, binakudéranger, unaona. So unajikutana uko obligé ucéder ne unafanya vitu venye haupendi. Mais ma chérie, kuolewa sexuellement, c'est là kitu cha kwanza ni tendo.
Ndoa ni tendo la ndoa, basi badanganye kule nje.
Donc sasa ya même pas un mariage. Ndoa ni tendo la mkitanda. Donc kama mi unakia kuniambia nikutafutie solution, moi je sais pas ce que je vais te dire, ma chérie. Donc toi tu veux divorcer, mais moi nga nakoyebisa yo te odivorcer po divorce.
Hapana, mpeleke kwabo, aite na bakwabo bote baikale pale, aexplique problème.
Mais
Ku batu bengine il faut unabatoa nje, bakwabo bajue problème.
aexplique problème.
Kama Mama Chloe, ku mwanaume mwingine unamwambia nifanzie hivi njuu nami nikuwe nafika nami nianze penda hivi vitu, ye nakatala. Mtu wa vile utamfanya nini? Ni kuita wazazi wenyewe walikuya hiyo mali, unaexplique bote macho yake pale.
Mais sikia kitu kingine ni okay, ça va, uende ukamate hizo vitu vya munyumba, uende uvitie pale njo utie mufamille.
Yeah, ku vitu vingine il faut unavitosha nje.
Mais est-ce que usha expliquer bwanako? Mi question ni est-ce que usha communiquer na bwanako?
Kuku mwenye mi aliniandikiaka kaniambia alisha anamwambiaka me anakuwa sama vile anabiignore. Ignore, maki ana ignore.
Donc mwana yeye anaona kama donc mwanamke hapashi kuwa na plaisir.
Ye bya kwake njo. Maki mwanamke hafai, hapashi kunani.
Hapo sasa unapaswa kumuika, hapo sasa vinaenda fasi ingine, vinaenda unapaswa kumuonyesha kama no, na mi napaswa kuwa satisfaire.
Unaona? Yeah. Ku bintu vingine solution inapatikanaka muka ushabianika pale mufamilia.
Yeah, en tout cas, ma chérie, toi qui me demandes qu'est-ce que tu vas faire, mwanaume anapenda tu nani, il faut que je sache.
Unaona?
Est-ce que kuna trauma? Donc, peut-être qu'on a trauma ku rapport sexuel, est-ce que uko pako unalumiaga, Unafanya nini? Kisha wewe tunamuexplique mwanako, explique mwanako tu mko mnasema wazi, uexplique mwanako pourquoi. Je suis sûre qu'il y a une cause derrière qui fait que wewe unajisentir que haubitaki, unaona?
Ama banaume bamingi ba Afrika bapenda shikia ile kusikia na ignore mutu njo mutu nafikaka roho isha kuluma.
No, en tout cas, tips ya kwanza Ndio wenye tips ya kwanza mwanamke kenye wanapenda ni mtu sikie. Mwanamke anapenda mwanaume yake amsikie na aonyeshe kama alimsikia, unaona? Kama anampa wakati mwanamke amwambie wenye anataka, na we mwanaume vikumbuke, vitie muroho na usifanye kama una ignore sentiments zake. Donc mu priorité mu sentiment zake uzipriorité, unaona? Njo kenye banatakaga banamuke de toute le façon. Mukifa betu tulibambia hapa, je suis sûre que libala ekokende malamu.
Aye, ikokende malamu. Et puis soki alingi koyoka te, ita wale walikula mali ava bairudisha, baikale batatue maneno yenye balikulia mali.
Yeah, voilà.
Yeah, bu batu wengine wanakuwa oh, libala ezaka kolamba, eza kokende kuheshimia bwana. No, libala ni tendo la ndoa, et puis makuta inakuwa sa ina boost kila kitu. Kama tendo la ndoa hamuelewane, bwana na kuignore, we bibi unamuignore bwana, mama, pelekae kwenu, bekarishe bote, itisha kikao, mwanze kusema bila haya.
Yeah, bila haya.
Watu wengine ifo bapatishe haya mu batu njuu bashanje bya kuongea bawili bawili kumuntu anakona kama uku perroquet moyo hivi.
Unaongea na pastere yako, shehe wenu, shehe shahidi wako, marraine, parrain wako, mweneza basaidia.
Yeah, batu wenye anaweza wasaidia. Tena kama unaongea, hapana ku hold back. Unaanza fuchika fuchika tumavitu njuu saa unarudia kule za ya yo etali yo ifo kwenda pale unafunguka kabisa njuu saa unaongea pale déjà bwanako anajua kama mwenzangu roho ilimuma kabisa.
Sema.